Rais, najua upo busy, kazi ni nyingi ngumu, labda upate muda wa kufuatilia comedy, lakini naomba nijitambulishe rasmi. Hujawahi kusikia hujawahi kabisa? Mimi ndo nafanyaga hivyo, kujitafutia tu ugali. Naitwa Leonardo, na unajua unapokuwa mtoto kuna mawazo yanakujaga, unasema nikipata sekunde moja tuna rais nitampa idea za maana ili taifa litabadilika. Lakini mipango ya binadamu sio sawa na mipango ya Mungu. Sijapata sekunde moja, nimepata dakika 5. Lakini inabidi niongee ujinga watu wacheke. Kwa hiyo mipango imekuwa tofauti kabisa. Wanasema Mungu si Athumani. Alafu hivi huyo Athumani ni nani? Wanasema Mungu si Athumani. Unajua mpaka taifa zima tukubaliane kweli kwamba Mungu sio Athumani. Huyo Athumani alifanya kitu cha ajabu sana. Shida ya wahenga walikuwa hawaelezei, hawatoi details zaidi. Yaani mhenga anaweza akaamka tu, oya, dunia tambala bovu. Kwa nini sijui, ila dunia tu tambala bovu. Hawatoi fact, maelezo hamna. Wanakuja kuja tu. Kwa hiyo mimi nakuomba kazi iendelee kama ulivyosema. Piga kazi. Sometimes najua kuna watu watu, lakini unajua wengi wetu unajua kuelewa kitu mpaka kifanyike hata mara 4 hivi ndio tunaelewa baadaye. Hii ndio maana hata taarifa habari, taarifa habari zetu unakuta kwanza anaanza na muhtasari wake. Wanasema hawa washikaji hawatuelewa. Hem, tuwape taarifa kamili. Unapewa habari kamili, unasema sidhani. Kwa tujiunge na mwandishi wetu kwanza. Wanaona hola. Sikia, tuwapitishie maneno chini. Yote mtu mmoja aelewe. Na wakati huo kuna mtu anafanya ishara pale. Kwa hiyo tutaelewa tu. Piga kazi. Sisi wengine sisi kwa sehemu zetu pia tupiga kazi. Wachekeshaji tunapambana kama hivi. Wakulima, mainjinia, makofi, makofi. Kuna wengine wanabeti, watu wa mikeka mikeka. Tena tukisikia kuna mkeka wa mama pia, kumbe familia. Inapendeza zaidi, inapendeza zaidi. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa naomba niongee swala moja. Kiukweli umetuheshimisha.